Jamaa anaitwa Dully Sykes, Mr. T Touch ndo producer ambaye ameitengeneza hii ngoma. Dully, ni aje?
Salama.
Hongera kwanza kwa hii ngoma ya Bombardier, ngoma tamu sana mwanangu.
Okay, wow, asante sana. Asante sana, shukuru.
Alafu kitu ambacho nimegundua mzee, ukifanyaga ngoma kwenye studio zingine unakuwa unatengeneza hit song, nikianzia tu kwenye Inde ambayo ulifanya na Liza mwaka jana, lakini pia hii hapo umeenda kwa Touch umefanya hiti nyingine, mimi natabilia hivyo mzee. Ni aje mwanangu, kitu ambacho kimekupeleka kwa Touch mpaka mkafanya hii ngoma pia ilikuwa vipi?
Unajua mara nyingi mtu unakuwa hujijui mwenyewe. Unaweza ukajitengenezea ngoma na ngoma isifanye vizuri kwa sababu wewe mwenyewe hujielewi. Hii nilipata funzo hili, I mean, siku nyingi sana. Kuna washikaji zangu waliniambia kuhusu bwana Dully, fanya mwenyewe, usifanye mwenyewe, hamisha production. Kwa hiyo ile wazo nilifanya kazi miaka mingi na nimeona ni bora nianze hivyo. Kwa sasa hivi mimi nafanya production za nje, ila mimi nafanyia wenzangu ambao wanataka kuja pale studio zangu.
Okay, nafahamu pia kwamba wewe ni producer. Una mchango gani kwenye hii ngoma? Una mchango wowote au Mr. T-Touch amesimama yeye Mr. T-Touch mwanzo mwisho?
Yeye kita amehusika na kila kitu. Kila kitu kiko. Sijamsaidia chochote. Labda kuandika mimi ndani yangu.
Okay, navutia tu picha kuhusiana na video ya hii ngoma. Tunaipata lini?
Video ndo tayari itakuwa YouTube baada ya kama lisali moja.
Na kashuti nani pia?
Ameshuti Deo Abe, kuna mtu anaitwa Deo Abe.
Kibongobongo kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na hizi ndege za Bombardier. Sijajua kwa wewe kwenye hii ngoma umemaanisha nini mzee? Manake nasikia kama kuna hadi sehemu za siri zinatajwa kama Bombardier mzee.
Bombardier ni hiyo hizo hizo ndege, kwa sababu nimefananisha maumbile yangu na Bombardier, kwa hiyo ni hivyo. Yaani ndio maana nikaimba Bombardier. Yaani nimeimba kwa ajili ya kufananisha maumbile na ndege.
Haina noma. Kuna mipango mingine ya kuachia ngoma kabla mwaka kuisha?
Na ipo nani ngoma nyingine inafuata, yaani ni hivyo, baada ya hii kuna nyingine na itakuwa natoa, nataka nitoe kama tatu kwanza.
Kwa hiyo kwamba kuna ngoma mbili ambazo zinakuja kabla mwaka haujaisha.
Mwaka nimeshaisha, baada ya mwakani natoa kazi nyingine.
Na ndio maana nikakuuliza kama Bombardier ndio inafunga mwaka, tukutane mwakani au ni aje?
Bombardier ndio inafunga. Bombardier ndio inafunga na kufungua.
Do, ebana poa. Jambo la mwisho la kukamilisha mzee.
Upande wa huko mimi kwanza Njombe, bahati nzuri nilikuwa mtoto juzi kutoka Njombe. Kwa hiyo Njombe ni kwangu, pameshakuwa ni nyumbani kwa sababu na damu kwa sababu na damu huko. Kwa hiyo ni sehemu yangu, ni nyumbani kwangu. Njombe pamekuwa nyumbani kwangu na watu wangu. Kwa hiyo mimi nitakuja kwa ajili ya mtoto wangu Mariam.
Oh, mtoto anaitwa Mariam eh?
Anaitwa Mariam ndio.
Na umeletewa lini huyo mtoto?
Kama mwezi mmoja na nusu, miezi miwili nyuma au mitatu.
Ulikuja huku ndo ukakutana na mama yake au mama yake umekutana huko huko juu kwa juu ndo umejua kama ni mtu wa Njombe?
Nilikuja huko miaka kama 9. Na ndio maana anaitwa Bombardier.
Do, kweli Bombardier. Haina noma mzee, poa.
Asante.
Sasa ni kumbe anakuja kufanya show huku kwetu, anatembea na dada zetu mwisho wa siku nini? Haina noma. Prince Dully Sykes huyo hapa ameshamalizana naye. Mchongo mzima unakaa fresh. Bombardier ndo mpango mzima. Anakuambia Bombardier ndo maumbile yake.